Iko sawa madam.
Unaitap tu.
Bwana. Ni hivyo.
Piga, piga, Piga.
Kuja, kuja haraka.
Piga, nimesetiwa.
Tuko wapi?
Tuko Lodwar.
Haya, piga.
Piga, piga.
Siwe ingia. Ai. Haki ya Mungu.
Haya, moja moja. Moja. Nipige yangu moja.
Ni amo, chini chini yako.
Nipige na jamaa.
Acha kuchoma picha ya mtu.
Songa.
Moja bwana.
Hebu songa bwana.
Yes, kuna hii video ambayo umeiona hapa. Hiyo video kuna uwezekano umeiona kwa mtandao sana sana, ina trend ikipita tu kila mahali kila mahali. Na mimi nimekuja hapa nataka kukuelezea what is happening with this video na ni kwa nini ina trend vile iko hivyo. Hey, yani mimi hapa nimeangalia nimesema warai warai, kuna watu wataenda kulia, kuna watu wataenda kulia. Askari hapa nako hawa wenye mlikuwa hapa Lodwar, mumereti the other askari, the other men in uniform, mumewareti down. By the way, let me tell you the truth. Kwanza yule mwenye hujaelewa ni nini kinaendelea, wacha nikuelezee pole pole ili uweze kuelewa kuna nini. Huyu mwanamke hapa ambaye umemuona, askari wamejaa kwake kama nyuki, anaitwa Vera Sidika. Hey, huyu mwanamke ni mwanamke mwingine ajabu, shepu lake amepepa kweli kweli. Chapo kwa muda mrefu uliopita kwa mtandao kuna tetesi ambazo zilikuwa zimetokea kuwa hata kama ni kufungaza amefungaza, si eti alizaliwa akiwa amefungaza hivyo, ni ile matako ya kupandika. That is how there were many allegations na ilikuwa isemekana hivyo. So hii ilitokana na wapi? Kuna siku amezaa mtoto, hii picha zake zikaonekana akiwa ako flat, hana mzigo. So watu wakawa wanauliza, kweli hii yake ni ya kweli ama ni ile ya kupandika? Hey, ikawa imetembea kwa mitandao sana sana, but all of a sudden akakuja tena akaonekana akiwa amepepa njia kama hii vile unavyomuona sasa hivi. Vile alifanya mahali zilitoka, kama alipandika ama kupandika is none of my business. What I want to look at is ni hapa sasa. Imagine hapa mahali alikuwa ni Lodwar, na hawa maaskari wakasimamisha gari for a check up na nini nini, pati wakapata huyu mwanamke aliposimama akatoka nje. Mumeona kwa video chenye alifanya na wanaume wa watu. Imagine these are men ambao kuna mwanamke fulani mahali fulani anasema bwanangu ni askari yuko sehemu fulani anafanya kazi. Halafu hii video venye inatembea hivi kwa mtandao, what if imufikie mwanamke kama huyo? Ni nini unafikiria? Ni nini unafikiria kinaweza kikawa? Sometimes my fellow men, kuna vitu zingine if you know uko na familia, kuna vitu zingine you need to abstain, unafaa kuachana nazo kabisa, hata kama zinaonekana kama ni mchezo. You know, sometimes peer pressure. Sasa ile mko hapa mnaongea nyinyi mko hapa, hey, hebu na mimi oh. Yani nimekutengenezea some of the pictures you can see. Yani mwanaume anakaa kabisa, anamsongeza karibu tena, anamuangalia kwa mzigo kabisa. Hey, what do you expect if your wife somewhere akiona that is what you are doing? Hata ukimwambia it was out of peer pressure, it was because my colleagues was there, ni picha tu tulipiga, there is nothing that happened. Do you think anaweza akakukubalia ama anaweza akakubali yes, that is what was happening?
My dear men, hapa sasa nako ni kujiangusha. Mimi hapa ninaona ni kujiangusha kabisa. Manake kumbuka, there is also some kid somewhere. Vile hii video inaenda viral njia kama hii, kuna watoto mahali fulani wa papa fulani ambaye amesogeza hiyo mzigo karibu na yeye, akapigwa picha na wao. Unaweza ukaficha hiyo picha isifike nyumbani, lakini out of the social medias hiyo picha imefika. Imagine your kids wanapoona picha kama hiyo, what comes to their mind? Sometimes men do things ambazo hawajui repercussions ya hizi vitu itakuwa ni nini. I'm very sure and I will tell you from this man, kuna mwanamke mahali fulani ataenda kulia, na kuna even mwenye anaweza akakasirika hata akamwambia, mimi kama hii ndio mambo unafanya, achana na mimi. Divorce zinaweza zikapatikana kutoka kwa mambo kama haya. Just pressure. If you are married, uko na mtu wako mahali fulani, chameni, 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 vitu kama hizi hata ukisiona uone it's out of peer pressure, watu wanakimbia hapo, oh ni mzuri na mimi nipigwe picha, fanya nini? You need to run away from these things, manake matokeo yake yatakuja kinyume kama mjukuu. I'm telling you the truth. Mimi niliangalia hiyo video, sikupenda hicho chenye kilifanyika hapo, mwenyewe sikukipenda. Manake wanawake ni watu ambao wanakuwa na wivu, and that is the reality. Wanawake wanakuwa na wivu. Sasa niambie, kama mwanamke anapenda such a man, alafu aone huyu mwanamke akisogeza huyu mwanaume akisogeza mwanamke mwingine karibu na yeye mpaka anagusa hiyo mizigo na anaangalia hapo, do you think you have any language unaweza ukamuexplainia wewe ukiwa huko nje, ukiwa mbali na yeye, you are not doing such things? Are you royal? Hawezi akakuamini. Hii ni kuvunja imani, hii ni kuvunja familia na kujivunjia heshima yako mwenyewe kama wewe mwanaume. So kivyangu mimi sikufurahikia na mambo kama haya. And by the way, men or even women, sometimes mtu yeyote yule anaweza akafanya kitu kama hiki, but make sure hizi vitu kama hizi una abstain. Kama uko unajua umeoa, you have some kids somewhere, respect yourself. Na sometimes ukiwa in uniform, ukiwa in duty, which means you have even, yani you don't even respect the uniform that you are wearing. Oh, you men, you have let all the men down. But anyway, mimi nawaombea Mungu awasaidie. Fellow Kenyans, mambo kama haya huwa yanatokea somewhere, anywhere and in any way. If you have seen things like this, uko na any comment, unaweza uka comment, you can also advise, weka kwa comment section. I will be coming nikisoma and I will be giving shout out to those fans ambao ni wa hii channel kabisa. Mungu awabariki, muwe na wakati mwema. Let's meet on the next video.